Timu kama timu tumejipanga vizuri na niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha yale walioyazungumza wachezaji wenzangu kuelekea kwenye mchezo huu wa leo, huu mchezo wa kesho. Wachezaji wenzangu wana ari, wana morali ya hali ya juu katika kwa mchezo, ukizingatia tulitoka kupata matokeo ya kusuluhu na Geita katika mchezo wetu wa mwisho, na ligi imeanza katika kasi ya hali ya juu. Kwa hiyo tunatumaini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri. Kila mchezaji ana hali katika kwa mchezo, kwa hiyo hapo ni changamoto kwa walimu katika kuchagua yule yupi atakayeenda kutuwakilisha katika mchezo wa kesho.
Sioni hivyo kwa sababu wachezaji wetu ni wale wale wanaocheza ligi kila siku. Kwa hiyo for me, yani ni kitu kwa sisi kukaa kwenye bench pale ni kitu rahisi, kwa sababu tunawaamini wachezaji wetu, wachezaji wetu wametoka kwenye ligi hapa hii, wapambanaji. Kwa hiyo to me hatuwezi kuzungumzia kama Yanga ni bora sana uanze kuogopa, hapana, hamna tofauti. Tuko tayari kushindana, kupambana na tukiweza tuchukue point tatu. Kuwanyamazisha washabiki wao, kwa sababu wale washabiki wanaongeza nguvu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuweza kuweka kimya mashabiki na tuanze kuimplement plan yetu.
Kwanza malengo ni kufanya vizuri, na ili kufanya vizuri inabidi kufanya kazi ya ziada. Kitu ambacho anachokiona ni kuambia wachezaji kujituma, kujitoa, kujitolea na kutokulewa sifa. Inabidi kwa ina maana kujishusha. So kwa jinsi anavyoiona ligi, so lazima kwenda tunaandaa mechi baada ya mechi, sababu hakuna mechi ambayo ni ndogo, mechi zote ni kubwa. So lazima uandae ili upate matokeo, na utakapoandaa vizuri mechi zako lazima utapata matokeo mazuri. Ila kusema kama malengo ni ile ya kusema moja kwa moja tunaenda kwenye unbeaten bila kuandaa timu, sio hivyo. So lazima waandae mechi baada ya mechi.
Les chances des équipes vont être moitié.
Ni mechi ambayo itakuwa kwanza, itakuwa mechi nzuri ambayo itakuwa na pressure kubwa kwa pande zote mbili, sababu alienda karibia mara tatu kuangalia Azam ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Yanga pia ni timu nzuri na wachezaji wazuri, so mechi itakuwa ni nzuri kabisa, mechi kubwa. So matokeo, hakuna ambaye anaweza kusema matokeo moja kwa moja kusema kama matokeo fulani atashinda fulani atafunga, sababu ni mechi kubwa na ni mechi ambayo ni nzuri, sababu Azam wana kocha mpya ambaye lazima atakuja kwa kujipanga ili apate matokeo mazuri, na wao pia hawezi wakaacha hicho kitu, lazima wapambane ili kupata matokeo na kuonesha Mungu akisaidia pointi tatu zitapatikana, lakini mjiandae kuona mechi nzuri yenye ushindani.